Bana, penzi la Tunda Cappuccino pamoja na Ndaro linazidi kupamba moto na linazidi kunoga. Namna ambavyo watu wali expect kwa wawili hao pengine huenda ikatokea wakaachana hivi karibuni, lakini imekuwa tofauti kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndio namna ambavyo penzi lao linazidi kuchanua. Na sasa hivi bwana, inavyosemekana hawa wawili wameamua kufanya kweli. Na kufanya kweli huko wameamua kufanya nini? Bwana, mchizi wetu Ndaro bwana ameweza kufunga safari kutoka jijini Dar es Salaam kwenda nyumbani kwa kina Tunda huko Arusha huko. Ameenda kwa ajili ya kutambulishwa kama mume mtarajiwa wa Tunda, kwa sababu wenyewe walikaa wakadiskasi kuona namna ambavyo watu wanawataki kwenye hiki ambacho kinaendelea. Comment zikawa nyingi sana. Inawezekana Tunda anaweza akamwacha Ndaro au Tunda yupo na Ndaro kwa sababu ya mchizi labda sasa hivi amejipata ana 200, 200, 300 nini, ndio maana akaamua kudate naye. Lakini Tunda kupitia hiko amekanusha na kusema kwamba mimi ninachotaka ili muamini kama kweli mimi nina mapenzi ya dhati na Ndaro, basi nitampeleka nyumbani. Na hilo amelithibitisha mwenyewe na ameamua kweli kumchukua Ndaro na kumpeleka nyumbani kwao kwenda kumtambulisha. Lakini hata kwa Whozu hakupata bahati hiyo ya kwenda kupelekwa nyumbani kwa kina Tunda. Na Tunda tayari alishakuwa kwenye mahusiano na Young Dee, lakini bahati ilikuwa ya Whozu, akabahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo Whozu na Tunda ni wazazi. Lakini hawa wote watu ambao Tunda amekuwa nao kwenye mahusiano nao au kudeti nao, hakuna aliyebahatika kupelekwa nyumbani kwa kina Tunda. So bahati imedondokea kwa mchizi wetu Ndaro. Ndaro ameweza kupelekwa nyumbani na wamepokelewa na wazazi wake pale. Wazazi wamempokea Ndaro, tayari kuna taratibu za ndoa sasa hivi zinafuata. Na kwa hiyo kwa mila zao wao kuna vitu ambavyo wamevitaja inatakiwa Ndaro aweze kutoa, ikiwemo mahali na tarehe rasmi kwa ajili ya ndoa kati ya Ndaro pamoja na Tunda. Lakini pia Ndaro amesema baada ya yeye kwenda kutambulishwa nyumbani kwa kina Tunda, kinachofuata sasa hivi ni yeye pia kumchukua mpenzi wake Tunda kwenda naye nyumbani kwao kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake. Sasa comment zikaja hapa, familia ya Ndaro labda itapokea vipi? Ukiangalia Tunda tayari ana mtoto. Unajua kuna wazazi wengine hawapendi kuona watoto zao au vijana wao wanaenda kufunga ndoa na wanawake ambao tayari washakuwa kwenye mahusiano mengine alafu wana watoto. Kwa hiyo Ndaro amesema kwamba yeye familia yake tayari ashawapigia simu na alishazungumza nao na kuambia kwamba mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano alishabahatika kupata mtoto, ila tu huyo baba mtoto sasa hivi wametengana, hawana mahusiano. Kwa hiyo hakuna ubaya wowote. Kwa hiyo familia ya Ndaro imepokea hilo vizuri na wapo tayari kupokea ugeni wa Ndaro pamoja na Tunda. Bwana, hiko ndo kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao. Lakini kama utabahatika kupita kwenye page ya Instagram ya Tunda au Ndaro, nadhani utaona hizo picha na Insta story ambazo wameposti wakiwa nyumbani kwa kina Tunda pale wakiwa wanakula. Utaona hizo picha ambazo zimepostiwa hapo. Mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea.